Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tupo katika mwendelezo wetu juu ya umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo, na baada ya kutoa kwa vipengele kadhaa, leo tutaendelea na sehemu nyingine. Kabla, hebu tumwombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi hii tena na kipindi hiki, ili Bwana tuweze kusikia habari za Roho Mtakatifu, yule ambaye ni msaada wetu hapa duniani, ambaye ulimwomba Baba ili amtume, na yeye kwa uaminifu mkubwa akamtuma kuanzia siku ya Pentekoste katika siku hizi zetu za mwisho. Barikiwe Mungu mkuu, sema na kila mmoja Bwana. Tumekuja kwako ni kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, ile inayotakasa na kusafisha uovu wa kila namna. Bwana, tunakubariki na kutukuza. Bariki wasikilizaji, bariki watazamaji. Nami e Bwana, ninapozungumza nitie nguvu kwa Roho Mtakatifu huyu ambaye tunamsema. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. Tunazungumza sasa baada ya kujaa Roho Mtakatifu. Mtu amejaa Roho Mtakatifu. Kumbuka kipindi cha mwisho pale, au kama unaweza ukakirejea kipindi cha mwisho nyuma hapo, utakuta mahali ambapo tulizungumza kuhusu kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia katika vita vyetu tunavyopigana, anatusaidia katika kuhubiri Injili, anatukumbusha mambo, anatuongoza, anatusaidia. Sasa kuna hii kwamba umejaa Roho Mtakatifu, dalili, ishara madhubuti ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ndio ishara muhimu. Na kuna faida gani sasa katika kunena kwa lugha? Watu wengi hawafurahii kwa sababu eti hawaielewi. Ukisoma comments zinazowekwa baada ya mahubiri yetu mara nyingi kuhusu kunena kwa lugha, utakuta wako watu wanakasirika, wanasema lugha gani isiyoeleweka, sijui na nini. Lakini ndivyo hivyo, hata pale mwanzoni wale watakatifu walioanza na hii huduma waliitwa walevi. Kwa hiyo utakachotusema sisi hakitakuwa cha kipya, lakini ni mwendelezo tu wa ile roho ya tangu zamani ya kukejeri mambo muhimu mazuri ya Mungu. Kwa nini tunene kwa lugha? Ziko sababu nyingi sana, nyingi nyingi sana, na kwa kipindi hiki hatutaweza kuzisema zote. Kwa mfano mimi hapa nimeandika faida 102 za kunena kwa lugha. Ziko nyingi mno, lakini tunaweza kusema chache, zingine wewe mwenyewe utazigundua katika Biblia kadri unavyoendelea kunena. Lakini katika chache hizo, watu walionena kwa lugha sana, wengine kwa mfano wakiwa wanasikiliza au wanafundishwa katika kipindi kama hiki, waliambiwa kwamba kwa mfano umeingia katika shida, tuseme mfano umetekwa. Ile nchi walipokuwa wanafundisha walikuwa ni nchi ya vita, Nigeria, kuna kutekana na nini. Sema ukiwa umetekwa, wewe umetekwa, usiwajibu wale watekaji kwa lugha ya kawaida, yani kwa Kiingereza au kwa lugha yako ya nyumbani. Kule Nigeria wao wana Kiibo, wana Kiyoruba, wana na nini. Wewe usijibu kwa Kiswahili kwa mfano au kwa Kiingereza, what is your name, au wewe ni nani au nini, usimjibu. Wewe nena kwa ile lugha ambayo Roho Mtakatifu amekujalia, kwa maana kwamba mpendwa, hebu ipate hii lugha na izungumze, maana kadri unavyoendelea ndivyo inaongezeka na ufasaha wake. Na mwingine anayo lugha zaidi ya moja, utamkuta sasa hivi anazungumza lugha ambayo inaonekana kama Kichina, saa nyingine anazungumza lugha kama ya mtu wa kule kaskazini, sijui hizo Ulaya ya kaskazini huko, saa nyingine kama mradi tofauti tofauti lugha. Kadri unavyoendelea ufasaha ule unabadilika kadri unavyojizoeza wewe. Kwa hiyo nena kwa lugha sana, anakukamata anakuuliza, unamjibu kwa lugha, unamjibu kwa. Sasa huyu mama alipokamatwa, majambazi walimkamata. Walipomkamata akaanza kunena kwa lugha, kanena kwa lugha, kanena kwa lugha. Baadaye tutapata ni kwa nini hii lugha imemsaidia, imesaidiaje. Baadaye unajua wale watekaji, sijui walikuwa watatu, sijui walikuwa wangapi, lakini ni zaidi ya mmoja.
Waliacha silaha zao kwenye gari, wakamwacha yule aliyetekwa, wakaiacha na gari wakakimbia. Tutakapofika mbinguni tutauliza kule mbinguni ni nini kilichotokea, kwamba waliona nini mpaka wakaabandon kila kitu, wakatelekeza kila kitu pale, na yule mama akawa amepona. Lugha ikawa imempatia silaha na gari na uhai wake na uhuru kwa sababu ya kunena kwa lugha. Tusidharau mambo ya Mungu wapendwa. Anasema usidharau siku ya mambo madogo. Mambo ya Mungu mara nyingine madogo sana, lakini ni makubwa katika utendaji na katika utendaji wake. Kwa hiyo penda kunena kwa lugha, maana itakuondoa katika shida nyingi. Anaponena kwa lugha mtu ni kwamba Biblia inasema anajijenga mwenyewe. Unajijenga mwenyewe. Hebu tuangalie katika Yuda mstari wa 20. Yuda ina kitabu kimoja tu. Kwa hiyo Yuda mstari wa 20, Yuda mstari wa 20 anasema hivi: bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuomba katika Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, ndio kuomba katika lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkijijenga, mnajijenga mnaponena kwa lugha. Na Efeso 6:18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Kwa hiyo mpendwa, unaponena kwa lugha unajijenga mwenyewe nafsini mwako. Ni sawa kabisa kama inavyosema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 4. Anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Jamani, nafsi nyingi zinahitaji kujengwa na nafsi yako unahitaji kujengwa. Kwa nini tunabomoka? Kwa ajili ya mambo mengi. Kuna mambo mengi ambayo yanatubomoa, yanashusha moyo. Binti ameachwa na mpenzi wake ambaye alimwahidi kumuoa kwa muda mrefu, ameshushwa moyo mpaka haoni hata sababu ya kuishi. Lakini anapoingia akapiga magoti, hajui la kusema, niseme nini Mungu? Mungu niseme nini? Hujui la kusema. Ingia, nena kwa lugha, anza kunena, bomoa, sema kwa lugha kwa muda wa kutosha. Baadaye unaona roho yako inahuishwa, roho yako inainuliwa. Kwa hiyo ujifunze au tamani sana kunena kwa lugha, iweze kukusaidia kwa ajili ya kujijenga nafsi yako. Imani yako inahitaji kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako inahitaji kujengwa. Imani iliyojengeka ambayo unaweza ukaiona ikizuia hata risasi. Unaona, unapigwa risasi hapa haikugusi. Tunaye mama mmoja namtumia sana katika mifano yangu. Mama mmoja ambaye alikuwa mpinzani mkuu wa Injili, ananunua Biblia kwa pesa zake, anaziharibu, anaziteketeza. Lakini Yesu Kristo akamkamata. Kwa sababu ni nini kinachomshinda Bwana Yesu? Mradi mtu umeomba. Watu wa Mungu, alipoichana ile Biblia, yule mwenye Biblia kwa mfano, wakati mmoja wakiwa bwenini, akawa mwenzake wanayeshare chumba ameweka Biblia bahati mbaya kwenye kitanda chake. Yule, umeweka hiki kitabu kilicholaaniwa, akachukua na kichana, akamwambia Binta, usichane hiyo Biblia. Lakini yeye akachana chana, akamwambia siku moja utakuwa unaihubiri hiyo Biblia. Kwa hiyo akamwambia kwamba Binta maana alikuwa anaitwa Binta huyo mama, hata wewe unaweza ukampata kwenye YouTube pale. Binta, usichane hiyo Biblia, utakuwa unaihubiri hiyo Biblia, utaihubiri hiyo Biblia. Najua haijachukua muda, Yesu Kristo akamwokoa yule mama. Alipomwokoa amepita magumu, machungu, maana mpaka hata watoto wake wawili walishachukuliwa, mume wake wakati mmoja anataka kumpiga risasi. Unajua tena hawa ndugu zetu ni kwamba wa hii dini nyingine huwa wao ukiacha dini yao wanachofanya ni kukuua. Kwa hiyo akawa na yule mume wake alikuwa mwanajeshi, akawa ameshika bastola akampiga, wamekaa kwenye kiti hapa na hapa. Unajua ile bunduki ilikopita haijulikani, lakini haikumgusa, Ila ilitoboa kiti pale alipokaa na kupasua ukuta huyu, ikatoweka, kuonyesha kuacha kwamba hii risasi ilitoka. Mungu alifanyaje? Mtu aliyejengeka kwa kunena kwa lugha. Nena kwa lugha, mtu wa Mungu. Hii lugha itakusaidia na kukupitisha katika nyakati ngumu. Hii lugha tumesema inajenga imani yako, inakujenga wewe, inakuinua, inajenga imani yako, inajenga hisia zako ambazo zimeharibiwa. Na pia lugha hii inakuweza wewe kudhibiti ulimi. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya ulimi ulio mchafu. Unaona? Hatima za watu zimeharibiwa, mahusiano ya watu na urafiki vimeharibiwa kwa ajili ya ulimi. Lakini wewe unayenena kwa lugha utakuwa na hekima, utakuwa na jinsi ya kudhibiti mienendo, utakuwa umeutahiri ulimi wako kwa kunena kwa ndimi, kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yatakuwa yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na kumbuka, maombi, hakuna maombi yaliyopotea mbele za Mungu. Kwa hiyo unapoomba katika roho, hayo maombi yatafanya kazi kwa wakati wake. Na kumbuka, unaweza ukaomba, unapoomba kwa lugha hujui unachokiomba, kumbe unatengeneza kesho yako. Hata mwaka unaokuja unauweka katika Mungu, katika maombi kwa kunena kwa lugha. Mungu atawaleta wale wasaidizi wako wa hatma, wataletwa katika maisha yako. Unaweza ukayatenda mapenzi ya Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu anayatengeneza kwa jinsi unavyonena kwa lugha. Na usikubali kupeleka maisha yako mpaka kaburini wakati hujavibariki vizazi vilivyoko vinavyokuja nyuma yako. Na ili uvibariki vizazi vinavyokuja nyuma yako, nena sana kwa lugha, maana hii itakuingiza katika makusudi, itakuingiza katika hatma, itakupeleka mahali ambapo kila mmoja atakayeangalia ataipenda. Bwana Yesu asifiwe. Atapenda pale ambapo umefika. Kwa nini? Unanena kwa lugha. Mungu anaagiza kwamba tunene kwa lugha sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5. Nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nena sana kwa lugha, maana Mungu anaamrisha hiyo. Na unaponena kwa lugha unaomba mia kwa mia kutoka rohoni. Ni maombi ya mia kwa mia katika roho, na unaomba katika imani kamili. Unaona, na unapoomba Roho Mtakatifu anapokuwa anakutumia katika lugha, ni kwamba ni Mungu tu anayeelewa unayoyaomba. Kwa hiyo shetani hawezi kuingia ili kuharibu yale maombi yako au matokeo ya maombi yako. Tumeshasema kwamba unaibariki au unaiinua roho yako ya ndani, utu wako wa ndani. Na unaponena kwa lugha, silaha zetu ni za kiroho, ni za kiungu, supernatural. Kwa hiyo Mungu ametupa uwezo wa kupigana katika roho kwa kutupa kunena au kuomba katika lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ili maisha yako yawe ya thamani kubwa, unahitaji kunena kwa lugha. Wewe uko Arusha, sehemu ambao wanachimba madini, siku moja wakuteke, utatamani wewe unajua kunena kwa lugha. Sasa anza sasa. Na kunena kwa lugha ni kwa yeyote atakaye. Nasema haya, kila aonaye kiu, kila anayeona umuhimu, na ndio nimejaribu umuhimu kuuthibitisha, kuuweka mbele yako wazi, umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Makanisa leo yako katika hali ngumu. Mtumishi wa Mungu amezungumza kuhusu kwamba kanisa limekufa, watu wakajisikia vibaya. Lakini je, si kweli? Mbona mitindo inaingia kanisani? Wakati ule zamani watu wanaingiza mitindo kanisani. Wakati wa kanisa la kwanza watu walikuwa wanakufa, wanadondoka, wanakufa kabisa, wanaingiza vitu vya duniani kanisani. Leo mtumishi, mtu wa Mungu anaenda kuanza kazi, hatamani kupata kazi ambayo ataweka vile Karama zake alizonazo, ni jinsi gani nitafaidi, nipate pesa nyingi na mimi nijenge. Anawaiga watu wa ulimwengu. Nini? Hawajajaa, hawajazama katika Mungu. Pate Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu atahakikisha kwamba anakuweka pale panapotakiwa, na yale Mungu anayoyataka duniani yatathibitika, yataonekana. Na wewe umenisikiliza kwa muda huu ulionisikiliza, hebu nifuatishe wakati unapoenda kuomba, na kwamba hitaji la kwanza la mtu ambaye anamtaka Roho Mtakatifu ni kwamba awe ameokoka. La pili, awe na kiu, awe na hamu na shauku ya kuwa na Roho Mtakatifu. Na la tatu, aombe. Mungu anasema kwamba yeye aombaye atapewa, amwombaye Mungu Baba Roho Mtakatifu atapewa. Sawa sawa na nyinyi mlio waovu mnavyoweza kuwapa watoto wenu vipawa vyema wanapowaomba. Kwa hiyo tuombe pamoja sasa, umpokee Yesu, alafu baada ya hapo, maana najua kati ya wanaonisikiliza, wanaoniangalia, wengine hawajaokoka na hawajui waokokeje. Kuokoka ujitambue ni mwenye dhambi. Cha pili, uwe tayari kuachana na hizo dhambi. Tatu, Yesu amekuja kwa ajili ya hizo dhambi, akufungua, akuweke huru kutoka kwenye vifungo vya kutenda dhambi vya shetani, akuweke huru. Na tatu, mkaribishe Yesu. Kwa hiyo sema pamoja na mimi maneno haya: Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, dhambi zangu zimenitenga na wewe, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini wewe umemtuma Yesu afe kwa ajili ya dhambi zangu, nami leo namwamini, namkaribisha katika moyo wangu awe mwokozi wangu. Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu, kama mwana wa Mungu, sasa wewe unaweza ukamuita sasa Mungu na kumwambia Mungu Baba, na kuomba unijaze sasa Roho Mtakatifu. Mwili wangu sasa ni hekalu lako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Mwambie hivyo hivyo, karibu Roho Mtakatifu. Na kama anaposhuka Roho Mtakatifu, dalili kwamba ameshuka, utaona na lugha yako inaanza kubadilika. Inapobadilika, endelea, endelea zaidi, endelea zaidi, nena kwa lugha hiyo ambayo Roho Mtakatifu atakujalia.